Nirudie Gachagua, tafuta Uhuru, mketi chini, ili mkiketi chini muongee na yeye, atuambie na mdomo yake kama wewe ndio utakuwa bingwa ya Wakikuyu. Socks. Wengine wanaenda kuuza nini? Lakini mimi ningesema mafuta iangushwe. Ikiteremuka hiyo vijana watapata ajira. Halafu tena kuna kitu ingine nitasema. Sisi jamii ya Wakikuyu, sisi ndio tunaumia. Shauri vitu mingi ambaye zinauzwa katika Kenya hii, Wakikuyu wengi ndio wanauzaga hizo vitu. Je, sisi ndio tutalipia watu makodi ya nyumba? Sisi ndio tutalipia watu ya Wajir, tulipia wengine hata watoagi kodi. Mimi naona Mumasai akiuza ng'ombe hakuna kupeleka pesa kwa bank, kwa hivyo hakuna kitu anakatwa, ni Mkikuyu. Mimi nitasema Rais wa Jamhuri ya Kenya, uangalie hiyo maneno. Shauri bado hujawacha kutafuta kiti bado ya rais. Na tena niseme hivi, nirudie Gachagua, tafuta Uhuru, mketi chini, ili mkiketi chini muongee na yeye, atuambie na mdomo yake kama wewe ndio utakuwa bingwa ya Wakikuyu. Lakini akisema hapana, itakuwa ni hapana. Akisema ndio, itakuwa ndio. Kwa hivyo mnyenyekee, na ninakuomba. Na Gachagua nakuambia, mimi najua unanionaga sana, tafuta mimi nikuambie maneno ya ndani kabisa, ile inegusa Mkikuyu na mwananchi wa kawaida. Asanteni sana.
Ngoja, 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 ngoja. Mwekee microphone.
Okay. Mumeniambia niguse mwaka mmoja vile Kenya Kwanza ilichukua uongozi wa Kenya, lakini hiyo mwaka ni zero. Ni zero. Shauri hiyo mwaka ni mwaka ambaye ni ya kulipisha Wakenya kodi kubwa sana. Kwa hivyo ile Kenya Kwanza, rais wetu wa Kenya ambaye angepewa awadi ya kulipisha kodi ya manyumba na maneno ambaye matamshi ni ya uongo kwa mwaka mzima. Unga ni 75, mafuta ni 150, na hiyo yote ni uongo mtupu. Hiyo ndiyo ile kitu ambaye Kenya Kwanza imefanya kwa 1 year. Hakuna kitu ingine.
Unataka kusema hakuna kitu umeona hata Hustler Fund, hata hii affordable housing?
Hustler Fund, kuna kitu nitawaambia maneno ya Hustler Fund. Hustler Fund ni dakika hii, wewe ukipewa shilingi 500 kwa Hustler Fund utanunua unga na utalipa hiyo pesa. Utalipa na nini? Kwa hivyo ndio unaona vijana wengi wanashindwa na kulipa Hustler Fund.